Ya Maono Space kwa sababu ya shughuli nzima ya Dhome Kikwetu Cultural Festival, na tuko naye hapa waziri wa kaunti ya Kilifi anayehusiana na maswala ya jinsia, lakini pia vile vile utamaduni na maswala ya michezo. Karibu sana Waziri Daktari Ruth Dama Masha, zungumze kitu kuhusiana na event ya leo.
Asante sana. Event ya leo ilikuwa noma sana, ilikuwa nzuri kwa sababu ilikuwa njia ya watu wa Kilifi kujifunza mambo mengi kupitia tamaduni mbalimbali, na tamaduni hizi haziko ndani ya Kilifi. Tumeweza kuangaziwa tamaduni za kutoka kule Russia na pia tamaduni ambazo katika ufuo wa pwani ama jumuiya ya kaunti za pwani. Tumeweza kuangaziwa tamaduni za kutoka Tana River, za kutoka kule Lamu kupitia ile Pemba community, na pia kulikuwa na zile tamaduni za Wapokomo na Waata community. Naam.
Alright. Kwa mara chache sana vijana wameonekana kukumbatia utamaduni. Vipi kama viongozi, ni juhudi gani ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba vijana pia wanaweza kukumbatia utamaduni?
Ndio, tuligundua jambo hili, ndio maana kwa sababu kulikuwa na mauaji mengi ya wazee wale walikuwa wanaitwa wachawi, lakini tukaweza kufanya tukaleta shareholders ama washikadau mbalimbali ambao walikuja kwa break the intergenerational gap kupitia mashirika kama Finland, bilateral Finland and Kenya government waliweza kuleta vijana na wazee kwa pamoja, na kupitia hivyo tukasema vijana lazima wawe champions of culture. Kwa hivyo sasa hivi tunaweza kujivunia kwa kila ward kuna kijana mmoja ambaye anaangazia masuala ya kiculture, na pia baada ya kuleta pamoja tukawaambia hawa wafanye documentation, na sasa hivi hiyo documentation iko katika makavazi ya National Museum of Kenya, ambayo kila mtalii anaingia ndani ya Kenya anaweza kujua Kilifi kuna nini na nini, mambo ya chakula, mambo ya tamaduni na pia ile hali ya maisha ya watu wa Kilifi.
Swali moja la mwisho tu peke yake sasa hivi. Hii event ambayo imefanyika leo si ya kiserikali, ni event ya watu binafsi wameungana. Vipi kama serikali, ni event gani ambazo labda pengine mmenuia kuzipanga ndani ya huu mwaka labda?
Ndani ya mwaka mwisho wa mwaka huu kutakuwa na event moja ambayo mstahiki gavana anapanga. Gavana Gideon Maitha Mung'aro anataka kuleta Kenya yote ndani ya Kilifi, inaitwa Kenya Goes to Kilifi, ambayo itaanza pale tarehe 23 mwezi wa 12, na tutaweza kuleta watu wote ndani ya Mtwapa. Baada ya siku 2 ambayo itakuwa tarehe 27 tutakuwa pale Kilifi North ama pale ndani ya Old Ferry. Tutafunga barabara ambayo tutakuwa tunaangazia mambo tu ya kitamaduni na michezo, sababu mstahiki gavana anataka kupromote sports and cultural tourism. Tarehe 29 tutakuwa pale ndani ya Watamu, kwa hivyo kutakuwa na michezo na pia kutakuwa na mashindano ya madau, alafu tutamalizia pale tarehe 31 pale tutakuwa Buntwani tukifanya Kilifi Fireworks.
Alright.
Ndio.
Tumalizie kwa kumwambia kitu ule mtazamaji pale, labda pengine wito wako kwa vijana hasa katika masuala ya utamaduni.
Wito wangu kwa vijana ni msisahau tamaduni, maanake hiyo ndio wealth yetu, ama hiyo ndio utajiri wetu. Utamaduni wako ni utajiri wako, ndio, na uenzi kwa kupitia maadili mema, maanake watu wa Kilifi wanajulikana kuwa good hosts kupitia mavazi ambayo ni ya kitamaduni na kupitia vyakula ambavyo ni vya kitamaduni. Vijana waache kula machips na mapizza, waanze kula vyakula vya kama vile mzunga, kibada, waanze kuchukula mkate asubuhi, wachukue mhogo wa kuchemsha asubuhi ama nduma ama malenge. Hiyo ni namna moja pia kuishi afya kupitia tamaduni zetu.
Thank